Praise the Lord. Praise the Lord, people of God.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Ni wakati mzuri tena Mungu ametuwezesha kuona siku ya leo. Wacha tuchukue hii fursa kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. So let us worship the Lord before we do anything. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe ningeenda wapi leo? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Baba Mtakatifu, Jehova Adonai, Jehova Shaddai, Jehova Elohim, Jehova Yawe, Jehova Jire. Nasema katika Biblia ya kwamba japokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, utapata kuziosha siku nyeupe kama theluji. Baba, tumenyenyekea na kuinua mikono juu, ishara ya heshima na kusujudu Mungu kwa sababu wewe ndio mkuu. Siku ya leo ya Sunday, watu wamekusanyika madhabahu mbalimbali wakitafuta uso wako Yesu. Tazama sasa wanawake wamekuja mbele zako Yesu, wadogo na wakubwa, wake na waume, wakikutazamia Mungu. Wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wameacha kila kitu, wamekuja katika nyumba yako Mungu. Naomba Mungu Yesu Kristo, kwa zile nguvu ulionipea Yesu, ukapate kuwahudumia jinsi unavyopenda Mungu. Mahitaji yao sitaki kuyasema, kila mtu anajijua na wewe wayajua Mungu. Baba, ukapate kuwatimizia na ukawapatie na wajalie katika mapenzi yako. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen. Tunataka kuangalia ule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Na huyo mwanamke alilia sana, alikuwa na shida. Yeye ndiye alikuwa anajua shida zake alikuwa anapitia. Katika moyoni mwake alikuwa anahangaika. Ijapokuwa wakati anatembea hakuna mtu angejua shida zake. Wakati alikuwa anapopitia shida katika nyumba yake, mtu alikuwa anajua. Lakini siku moja ilikuwa hiyo ni siri yake. Lakini siku moja wakati alisikia Yesu anapita, alipiga sauti, akapiga kelele, akasema lazima na yeye ataona na yeye. Nataka tusome kitabu cha Mark, 5 tuanzie 24. Msomaji atusomea.
Mark 5:24.
Inasemaje?
Biblia inasema kwamba at that Jesus
Biblia inasema Sawa. Yes. At that Jesus.
At that Jesus went with him.
Yes.
And a large crowd was following him.
Yes.
And pressing against him.
Yes.
Now there was a woman who had had a flow of blood for 12 years.
Yes. Yes.
She had suffered much at the hands of many physicians and had spent all her resources.
Yeah. Stop there. Nasema kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12, lakini wakati aliposikia Yesu anapita,
Yeah, and she had suffered much at the hands of many physicians and had spent all of her resources, and she went no better, but rather had become worse.
Okay. Anasema alikuwa amepita kwa waganga, alikuwa ameenda kwa maombi, alikuwa ameenda sehemu mingi, alikuwa ameyapitia mambo mengi ya ajabu. Wakati aliposikia Yesu anapita, akasema nimeona, nimesikia ishara zake huyu Yesu anayofanya. Wacha leo mimi mwenyewe niende nikajionee, nishuhudie mimi mwenyewe. Lakini akasema ilikuwa ni vigumu sana. Ni kama sasa hizi Rais President William Ruto akikuja hapa, it's very few who will be able. Ni viongozi tu wale wachache watakuwa na yeye huko wamsalimiane waongee. Lakini wewe an ordinary person, it is not easy wewe ukafikia hata gavana mwenyewe, hata MCA wanakuwa na ulinzi mkali sana, wako na mabodyguards. Yesu pia alikuwa na mabodyguards, wanafunzi wake akina Peter. Wakati ungemkaribia unasukumwa. Ehe.
When she heard about the reports about Jesus, she came up behind him and the crowd and touched his outer garment.
Yes. Aha.
For she kept saying, "If I touch just his outer garments, I will get well." And immediately her flow of blood dried up, and she sensed in her body that she had been healed of the grievous sickness.
Okay. Wakati alipoguza Yesu tu hivi, damu yake ikaishia hapo instant. It was an instant healing. Now, continue down.
Immediately Jesus realized in himself that that power had gone out of him. And he turned around in the crowd and asked, "Who touched my outer garment?"
Yes.
But his disciples said to him, "You see the crowd pressing in on you, and you ask, 'Who touched me?' However, he was looking around to see who had done this. The woman, frightened and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith had made you well. Go in peace and be healed from your grievous sickness."
Amen. Kwisha. Wakati Yesu alisikia mtu amemguza, akauliza wanafunzi wake, ni nani huyu ambaye ameniguza? Wakamwambia hapana, watu wengi wamekuzunguka Mungu. Sasa ni swali wanatuuliza nani amekuguza, kwa sababu you have a lot of crowd here. Lakini Yesu akamwambia hapana, kuna mguzo ambao nimeguzwa ambao sio wa kawaida. Huu mguzo nimeguzwa ni wa mtu speciali. So hii mguzo nimeguzwa ni si mguzo wa kawaida. That woman was trembling. That woman was with fear. Alikuwa anaogopa. Labda Yesu angemchapa, labda Yesu angefanya chochote kile. Lakini akanyenyekea, akainama chini, akapiga magoti, akamwambia Yesu nisamehe, ni mimi nimekuguza, lakini kwa sababu shida nimekuwa nikipitia, shida nimekuwa nimenapitia, nimetoka damu kwa miaka 12, nimepita kwa waganga, nimeenda kwa wahubiri, nimeenda kwa maprofet, lakini sijapata msaada yoyote. Lakini saa hii wakati nimeguza pendo lako, nimesikia damu yangu imeisha. Yesu akamwambia, nenda, Mungu amekupona na imani yako imekupona. Nenda ukuwe salama na amani ya Mungu ikae na wewe. Sasa nataka kukuambia msikilizaji wangu, sasa nataka kukuambia mpendwa, damu huenda damu uko nayo ni damu ya uchawi. Inaweza kuwa ile damu si damu sasa, si damu that flowing blood, si damu really. Sasa we want to let this with your life. Now unaweza kuwa umehangaika kwa sababu wewe ni mchawi. Unaweza kuwa unahangaika kwa sababu watoto wako wako wanapitia mashida mingi. Inaweza kuwa wewe ni yule ambaye umekuwa ukihangaika hapa na pale, umekuwa ukitafuta kazi haupati kazi. Wewe ni yule ambaye watoto wako wamekuwa wakikufa. Wewe ni yule ambaye watoto wako wanasoma na hakuna mahali wanaenda. Unasomesha watoto, unashughulika kwa kila jambo, lakini watoto wakimaliza shule wanarudi kwa kunywa mihadarati, bangi, sigara, pombe, watu hawajielewi.
Inaweza kuwa ni wewe ni yule ambaye umekata tamaa, maisha yako yamefika mwisho, umaskini umekithiri mizizi katika ukoo wenyu, hakuna yeyote ambaye ameweza kuwa amesimama. Ni kwa sababu ya changamoto na shida mnazopitia. Sasa hiyo shida unapitia hiyo ni damu ambao sasa wakati wa leo hii ninapoongea saa hii, wakati wa sasa saa hii unapoenda kumpatia Yesu maisha yako na umpatie ukubali Yesu anaenda kukuponya kama aliyeponya ule mwanamke aliyekuwa na damu ya miaka 12. Wewe shida yako ni gani? What is your problem? What is your, you see, in most cases wakati unapata this lady he was fearing that what if I expose myself to Jesus that he will condemn me because yeye ni kiongozi na kuna wafuasi wake, yeye pia kuna ulinzi. If I confront him direct niseme ni mimi, ningechapwa. Lakini Yesu hakuwa na hiyo kama viongozi wa siku hizi. Huwezi enda kwa kiongozi, huwezi governor Sakaja. You cannot allow to reach even his office if you don't have an appointment. But Jesus was for all. Unakumbuka wakati ule mtu alisongea karibu na Yesu akamguza, wale wafuasi wake wakamrusha nje mpaka ikafika Peter akamkata sikio. Yesu akamwambia hapana, akachukua ile sikio akafanya nini? Akamrudishia. Watoto walikuwa wanafuata Yesu, wengine wanasukumwa pale, lakini Yesu akashika mtoto mmoja akasema hapana, wacheni watoto wadogo wakuja kwangu, kwa sababu nobody will see heaven if you are not humble like a small kid. Why? A small kid ukimchapa saa hii huwa amesahau. Ukimnyang'anya kitu dakika mbili amekasirika, amesahau. Lakini mimi ama wewe mtu mzima utasikia mtu mpaka miaka na miaka. So ile shida yote imewaleta hapa kwa madhabahu. Sasa nataka mkuwe na imani. Tunaenda kuomba na mkuwe na imani ya kwamba Mungu anatenda. Baba Mwenyezi Mungu, tazama watoto wako wamekuja mbele zako Yesu. Naombea kibali na amani wanapotoka mahali hapa, watoke na furaha ya moyoni Yesu. Kumbana na mahitaji yao Yesu. Kuna wale ambao wamekuja kwa sababu wamekataliwa katika jamii zao, wengine ndoa zao ziliharibika, wengine waume zao walitoka kwa machumba wakaenda wakaoa huko nje. Wamewajua watoto wanapitia changamoto na shida mingi sana Mungu. Baba, ulisema wewe ndio baba ya mayatima na wewe ndio mume wa wajane. Ukapata kuwatembelea wakati kama huu. Najua kuna wengine wamekuja hapa wamepoteza wapendwa wao, maybe walikuwa breadwinners in their families. They have nobody who will replace that families, but Lord Almighty may give them hope and also comfort them this time of the coldness. Kuna wale ambao wamekuja hawana kazi, Mungu akirudi machumbani wapate kupokea simu za international calls, wakapate kupokea vibaji mahali ambao walienda wakaapply kazi, barua zao zikakataliwa, sasa zikapata kukubalika. Na nawaombea kibali chako Mungu mahali popote wanapoenda wakapata kusikika Yesu. Baba, tunaombea hata wazazi wetu hapa Nairobi na wenye wako nyumbani, Mungu tunaweka mikononi mwako ya kwamba wasilishie wema wako, wape muda wa kuishi na miaka mingi Yesu Kristo, ndipo wapate kushuhudia na pata wakula matunda watoto wao waliozaa, wakapate kuona kufurahia Mungu. Baba, tubariki, bariki wachungaji, bariki maaskofu, bariki maevangelist, bariki waimbaji, bariki kila mtu Mungu Baba. Katika taifa letu ya Kenya tuko na misukosuko ya maandamano, watoto wetu wanakufa, serikali imesimama kidete, haitaki mazungumzo haijafanyika, tunaendelea kupitia shida, changamoto za hapa na pale. Baba, tukumbuke Yesu. Sasa wanapoondoka katika madhabahu hapa, Yesu Kristo Mungu, naombea neema na kibali chako, waende na Mungu awabariki Yesu Kristo mpaka wakati mwingine tutakapoonana. In the mighty name of Jesus we pray and believe.
Amen.
Amen. Tunakuanga na huduma katika siku ya Wednesday kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1. Sunday kuanzia main service inaanza saa 3 hadi saa 7 mchana.
So you are feel welcomed. Enda kwa YouTube, Holy Pillars Ministries, enda kwa Facebook Holy Pillars Ministries, TikTok, na naombea kila laheri. Mungu awabariki hadi tuonane tena. Asanteni sana.